Akinitendea hili nitafanya. Lete zingine mama. Fanya haraka, nataka niombee hao. Hizo viti ambazo hapo nyuma msiondoe. Hivyo ndivyo nimepata msukumo wa Bwana. Kuna watu wengine hawawezi kubarikiwa bila kumwekea Mungu nadhiri. Na ndio maana maandiko yanasema ukimwekea Mungu nadhiri usikose kutimiza. Wale wanahitaji hizo bahasha, muwapishe wale ambao hawana. Nitakuombea tu, si lazima nikugusa. Utainua hiyo bahasha na nitatamkia jambo. Mungu akinitendea hili, nitafanya hili. Weka imani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hautakosa. Lazima itatimia ndoto zako, maisha yako, mahitaji yako. Pastor, ndoto zako lazima zitimie. Utakuja kuniambia, nimekwambia hautaileta bure, utaileta na ushuhuda hii. Na kama uamini utaona. Na atakayeleta lazima ashuhudie. Hizo ni mbili. Kama uamini utaona. Hautaileta bure. Niko na imani. Sifanyi kitu kama Mungu hajanishuhudia. Kama unaamini kanisa hili, amini Mungu wa mahali hapa. Leta nyingine mama. Eh? Kwa ile box. Zile zingine ziko wapi? Leta hizo. Hizo bahasha zilikuwa nyingi sana. Kwa jina la Yesu. Nani amekosa? Karibia, karibia. Mungu akinitendea hili, nitafanya hili. Weka nadhiri na Mungu na utaona ikitimia. Hata kama ni watoto wako. Pisheni hao wengine wakuje. Zimeisha. Hapo kwa hiyo box pesa zilikuwa nyingi sana. Sawa. Wale ambao wamekosa utakuja pata Jumapili ijayo. Inua hiyo bahasha yako. Inua tu. Rejelea haya nyuma yako. Bwana, nimechukua bahasha hii kwa imani. Niko na vitu ambavyo nataka unitendee. Nami naweka nadhiri yangu leo, nikiwa nimekuinulia hii bahasha ya kwamba Bwana, Utakaponitendea kama vile ninavyokusudia katika maisha yangu, Baba yangu, nitaregesha Baba bahasha hii ikiwa nimekuwekea kitu ambacho Baba kilichonifanya nifurahi katika maisha yangu, na niko na imani ya kwamba Bwana utaenda kuvitimiza na sitakosa chochote cha kukuwekea Baba. Sadaka yako, nadhiri yako. Ee Mungu, nisaidie nikafanikiwe mahitaji ya maisha yangu, kama ni familia yangu, chochote kile ambacho nakipenda unitendee Baba, ukanitendee, na utakaponitendea nitarejesha bahasha hii nikiwa nimebeba ushuhuda na sadaka ya bahasha yako. Ewe Mungu Baba yangu, ukanisaidie. Asante Yesu, Bwana umenisikia. Sasa kila mmoja anataka ataje hilo hitaji lake katika hiyo moyo wake akiwa ameinua bahasha, alafu ukimaliza na kupatia dakika 5 umalize kuongea, alafu then uende ukakae. Hivyo ndivyo utapata msukumo. Sema tu yale mahitaji yote mbele za Mungu kwa jina la Yesu utafanikiwa. Kazi ya Mungu inaanza leo na vyote utafanikiwa, hata kama ni mume wako unamdai chochote. Kama ni mume wako apokee kazi, kama unahitaji mimba, chochote kile unachokihitaji taja, maana unaweka nadhiri kwa Bwana kwa jina la Yesu. Yakobo akamwambia Mungu, nikitoka mahali hapa Baba, utakaponiongoza nitakapokwenda, nitarudi katika mji huu na kukutolea kile nitakachokuwa nimepata. Fanyike kwako hivi kwa jina la Yesu. Baba, asante mbele zako na mbele za malaika wako. Watoto wako wameweka nadhiri zao Bwana, na ni wewe wamekuwekea Baba. Anajua ni nini ambacho anahitaji kutendewa. Bwana wangu, tazama, ni watoto ambao Bwana wamekuwekea kile ambacho Baba wanahitaji kwenda kutendewa, na ninaamini ya kwamba Baba ulisema ya kwamba ninapoliwekea nadhiri nami nitakapoitimiza usikawie kunitolea. Bwana wangu, hakika sauti yako wewe ulisema na ni lazima utatenda. Wacha ukawatendee watoto hawa na wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na utakapowatendea Bwana wangu Masia, najua Baba watarudi na ushuhuda na furaha na amani, kwa sababu umewapatia sawasawa na maisha yao, sawasawa na matumainio yao, sawasawa na imani zao. Bwana Yesu, tenda hiyo, ufanikishe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, nimeomba na hata kuamini. Amen. Naweza enda kwa kazi ya kwamba Bwana ukinitendea hili tafanikisha hili.